Ni timu ya aina gani? Rotation ambayo imefanyika leo hii maanake ni anguko la soka la Tanzania, na ndio maana nilisema natamani kuona shirikisho la soka barani Afrika ndio liseme ligi yetu ya ngapi, sio shirika. Eleweni Kiswahili, sio shirika ila shirikisho. Hii ndio maana halisi ya shirika, limetuambia kitu cha uongo. Sasa ili kuondokana na mambo kama haya, manake kuna haja ya sheria kuwekwa ambayo itakuja kutusaidia kupata kujua kwamba viongozi wa vilabu vyanzo vyao sahihi vya kuendesha klabu ni vyanzo gani.
Chuma, unataka kusema hukubaliani na ile kauli unasema ligi yetu ni namba 4 kwa ubora?
Ligi yetu sio namba 4 kwa ubora kwa sababu hawajasema CAF. Lakini hii ndio mechi mbovu kupata kutokea katika ligi kuu soka Tanzania. Hivyo basi nimepokea kwa masikitiko makubwa sana haya matokeo. Kama Singida Black Stars wangejua nini wanachokitaka kwenye msimu huu na wasingemfukuza kocha Patrice Aussems pamoja na Dennis Kitambi, kwa Yanga hii ambayo imetoka kwenye sherehe ya Aziz Ki, Yanga ilikuwa na deserve kufa goli 5 mtungi leo.
Unahusianisha mahusiano ya baadhi ya wachezaji wanatoka Singida wanaenda Young Africans, wanatoka Young Africans wanakwenda Singida, na unahusianisha pia na Mwalimu Miloud kutoka Singida ghafla na kuja Young Africans.
Ndio maana halisi ya mahusiano. Hawa sio wanandoa, ila wana mahusiano yanayoharibu mpira wa Tanzania.
Si rasmi.
Yes, yani ni mahusiano ambayo yanaharibu mpira wa Tanzania. Huwezi ukanielewa kwa sababu wewe ni mfia timu na una maarifa hata kidogo. Moja kati ya mashirikisho, moja kati ya sheria ambayo imewekwa Ulaya ni ya kukataa matajiri kutoka Saudi Arabia kuja kuvinunua vilabu Ulaya, kwa sababu wanataka pesa zitoke katika vyanzo sahihi vya klabu. Lakini ninachokiona mpaka dakika hii, uwekezaji unaoendelea nchini, kweli tunahitaji wawekezaji, lakini kuna haja ya kuweka sheria isije ikatokea mjumbe wa kamati tendaji ya Simba anahusika na timu fulani, mjumbe wa kamati tendaji ya Yanga anahusika na timu fulani mkoani. Hatuwezi kupata ligi yenye ushindani
Uwekezaji huu chuma cha Mjerumani ndo unachangia ligi yetu kuharibu ligi yetu.
kwa asilimia kubwa, kwa sababu hatuna sheria ambayo inayogaidi mipaka iwepo. Huji kuona mjumbe wa kamati tendaji ya Everton anahusiana na Manchester United, huji kusikia uhuni wa aina hii, lakini upo katika soka la Tanzania. Kweli ninakubali investment ambayo wanaifanya ni kubwa, lakini ifike mahali kwamba tufuate utaratibu kama vile ambavyo wenzetu wamefanya. Moja kati ya mechi ambayo ingekuwa bora zaidi Tanzania ni mechi kati ya Young Africans na Singida Black Stars. Kamata maneno yangu, dirisha kubwa lijalo, wachezaji wengi kutoka Singida Black Stars watakwenda Young Africa.
Tuseme Singida Black Stars ni kama daraja la kwenda Young Africans.
Kwa maana Singida.
Amini ninachokuambia, sio daraja, ni uchochoro tu unaopitia huko. Amini ninachokuambia, huwezi kunielewa. Na mimi nataka mtu anayejibu hoja, sio kutishana. Njoo na hoja mezani tuongee mpira.
Kumbe kuna watu wanakutisha.
Hakuna mtu akunitisha. Ila ndio kasumba ya Tanzania.
Chuma, tuje uwanjani sasa. Umemuona Stephane Aziz Ki bwana harusi amekuwa man of the match leo, umeridhishwa na uchezaji wake?
Kwanza nimeshangaa mechi leo haikudeserve kuwa na man of the match.
Chuma,
Kwa ubovu wa mechi ya leo sikuona man of the match hata kidogo. Ifike wakati kuna muda hakuna haja ya kumpa mtu man of the match kwa mechi kama hii. Katika kitu ambacho wana Young Africans leo washabiki wangeenjoy ni kuona intensity ya mechi zote. Unalipata vizuri? Yaani hii game kweli wana Yanga wanashangilia alama 3. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimesababisha pengine kulingana na ubora wa wachezaji wa madaraja yao, si ndio? Uhusiano huu kati ya Yanga na Singida Black Stars umesababisha hata uwanja hujajaa. Kwa sababu hii ndio mechi kubwa, si ndio? Yaani ukiondoa Simba Yanga, moja kati ya timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa kwa wachezaji Singida Black Stars, ina wachezaji wenye level ya Afrika. Unanipata vizuri? Lakini ushangai kwa nini uwanja hujajaa? Watu ushajua ni mfuko huu, weka mfuko huu. Unanipata vizuri ninachosema? Huwezi kunielewa, lakini ndio uhalisia. Mechi imekuwa kama pre-season ya indoor.
Yule ambaye alisema Young Africans ni nyumbani ana
Sasa ni timu ya aina gani? Rotation ambayo imefanyika leo hii maanake ni anguko la soka la Tanzania. Na ndio maana nilisema natamani kuona shirikisho la soka barani Afrika ndio liseme ligi yetu ya ngapi, sio shirika. Eleweni Kiswahili, sio shirika ila shirikisho. Hii ndio maana halisi ya shirika, limetuambia kitu cha uongo. Sasa ili kuondokana na mambo kama haya, manake kuna haja ya sheria kuwekwa ambayo itakuja kutusaidia kupata kujua kwamba viongozi wa vilabu vyanzo vyao sahihi vya kuendesha klabu ni vyanzo gani.
Chuma, unataka kusema hukubaliani na ile kauli unasema ligi yetu ni namba 4 kwa ubora?
Ligi yetu sio namba 4 kwa ubora kwa sababu hawajasema CAF. Lakini hii ndio mechi mbovu kupata kutokea katika ligi kuu soka Tanzania. Hivyo basi nimepokea kwa masikitiko makubwa sana haya matokeo. Kama Singida Black Stars wangejua nini wanachokitaka kwenye msimu huu na wasingemfukuza kocha Patrice Aussems pamoja na Dennis Kitambi, kwa Yanga hii ambayo imetoka kwenye sherehe ya Aziz Ki, Yanga ilikuwa na deserve kufa goli 5 mtungi leo.
Unahusianisha mahusiano ya baadhi ya wachezaji wanatoka Singida wanaenda Young Africans, wanaotoka Young Africans wanakwenda Singida, na unahusianisha pia na mwalimu Miloud kutoka Singida ghafla na kuja Young Africans.
Ndiyo maana halisi ya mahusiano. Hawa sio wanandoa, ila wana mahusiano yanayoharibu mpira wa Tanzania.
Si rasmi.
Yes, yani mahusiano ambayo yanaharibu mpira wa Tanzania. Huwezi ukanielewa kwa sababu wewe ni mfia timu na una maarifa hata kidogo. Moja kati ya mashirikisho, moja kati ya sheria ambayo imewekwa Ulaya ni ya kukataa matajiri kutoka Saudi Arabia kuja kuvinunua vilabu Ulaya, kwa sababu wanataka pesa zitoke katika vyanzo sahihi vya klabu. Lakini ninachokiona mpaka dakika hii, uwekezaji unaoendelea nchini, kweli tunahitaji wawekezaji, lakini kuna haja ya kuweka sheria isije ikatokea mjumbe wa kamati tendaji ya Simba anahusika na timu fulani, mjumbe wa kamati tendaji ya Yanga anahusika na timu fulani mkoani. Hatuwezi kupata ligi yenye ushindani
Uwekezaji huu chuma cha Mjerumani ndo unachangia ligi yetu kuharibu ligi yetu.
kwa asilimia kubwa, kwa sababu hatuna sheria ambayo inayogaidi mipaka iwepo. Huji kuona mjumbe wa kamati tendaji ya Everton anahusiana na Manchester United, huji kusikia uhuni wa aina hii, lakini upo katika soka la Tanzania. Kweli ninakubali investment ambayo wanaifanya ni kubwa, lakini ifike mahali kwamba tufuate utaratibu kama vile ambavyo wenzetu wamefanya. Moja kati ya mechi ambayo ingekuwa bora zaidi Tanzania ni mechi kati ya Young Africans na Singida Black Stars. Kamata maneno yangu, dirisha kubwa lijalo, wachezaji wengi kutoka Singida Black Stars watakwenda Young Africa.
Tuseme Singida Black Stars ni kama daraja la kwenda Young Africans.
Kwa maana Singida.
Amini ninachokuambia, sio daraja, ni uchochoro tu anaopitia huko. Amini ninachokuambia, huwezi kunielewa. Na mimi nataka mtu anayejibu hoja, sio kutishana. Njoo na hoja mezani tuongee mpira.
Kumbe kuna watu wanakutisha.
Hakuna mtu akunitisha. Ila ndio kasumba ya Tanzania.
Chuma, tuje uwanjani sasa. Umemuona Stephane Aziz Ki bwana harusi amekuwa man of the match leo, umeridhishwa na uchezaji wake?
Kwanza nimeshangaa mechi ya leo haikudeserve kuwa na man of the match.
Chuma,
Kwa ubovu wa mechi ya leo sikuona man of the match hata kidogo. Ifike wakati kuna muda hakuna haja ya kumpa mtu man of the match kwa mechi kama hii. Katika kitu ambacho wana Young Africans leo washabiki wangeenjoy ni kuona intensity ya mechi zote. Unalipata vizuri? Yaani hii game kweli wana Yanga wanashangilia alama 3. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimesababisha pengine kulingana na ubora wa wachezaji wa madaraja yao, si ndio? Uhusiano huu kati ya Yanga na Singida Black Stars umesababisha hata uwanja hujajaa. Kwa sababu hii ndio mechi kubwa, si ndio? Yaani ukiondoa Simba Yanga, moja kati ya timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa kwa wachezaji Singida Black Stars, ina wachezaji wenye level ya Afrika. Unanipata vizuri? Lakini ushangai kwa nini uwanja hujajaa? Watu ushajua ni mfuko huu, weka mfuko huu. Unanipata vizuri ninachosema? Huwezi kunielewa, lakini ndio uhalisia. Mechi imekuwa kama pre-season ya indoor.
Yule ambaye alisema Young Africans ni nyumbani ana